E bana, tunaye Dotto Magari mwenye magari yake mjini Dar es Salaam. Tumemwibukia kwenye yadi yake ya magari anapopiga mishemishe zake za magari. Bana, umeona kile ambacho kimetrend kwenye mitandao kuhusiana na issue ya Goodluck Gozbert amechoma gari. Kauli ya Dotto ikoje kuhusiana na ndugu yetu Goodluck Gozbert amechoma lile gari na wewe unauza magari? Umeiona ile clip eh?
Ah, bwana Roja, mimi unajua vitu vingine nachukizwa na maisha. Unajua maisha tulikotokea ni magumu sana. Huwezi kuchoma gari from nowhere. Kama wewe ulikuwa unahitaji ufalme, leo kwa nini unalichoma gari? Mbona ulivyopewa hujaongea vitu? Yani sisi tumetuma fanya biashara. Kama watu wananipigiaga simu, bwana Dotto, tunataka gari hadi la 700,000. Ungilileta hapa sisi tungeliuza hata 300,000 tu. Watu wapate riziki. Unakuwa ushamba. Alafu isitoshe kwenye maisha kamfezesha, ujue yule mchungaji mnasemaga pastor nyie wasomi.
Nabii yule.
Nabii kamzalilisha nabii wa watu. Nabii katoa kwa moyo mmoja Mwenyezi Mungu. Wewe leo kwa nini unamwambia nabii mchawi? Ina maana tayari sisi tumuogope nabii. Maana kumwambia afai, na maana mfilimayo, na maana ni mchawi nabii.
Hajasema mchawi.
Ila akasemaje?
Kasema yeye yani kwamba aliota kwamba Mungu alikuwa anamwambia usiliendeshe hilo gari.
Sasa si ndio hivyo, maana yake nini ukioteshwa hivyo? Na maana alokupa gari si mtu mzuri. Sio vizuri kwa kweli. Ngoja tukwambie, si mbona tunapewa vingi. Mimi mbona Isa najua mchawi, lakini ananipa vingi na sivitangazi. Na ashia mimi kuwapa watu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kakosea mdogo wangu. Yaani ilichokitakiwa mdogo wangu pale, ile gari ilikuwa anampa mtu yoyote au analiuza tu kinyemela kimya kimya, maisha yanaenda. Kwa angelileta hadi tungeliuza tungelitangaza tena ningelilemba.
Au angeleta yadi.
Ujue Benz ile. Kwa Ulaya yule anafungwa. Kiwanda cha Benz lebo yao nembo yenyewe akikuona wanakushtaki. Umelilazilisha Benz. Sio, umenielewa? Ujue Benz mpaka leo bado ina thamani. Yaani Benz kama katika chakula nyama ya kuku. Kuku haishi thamani. Wewe mwenyewe utaenda sehemu wewe uanze kuku yupo. Ninapokujua una njaa mwandishi wa habari.
Dotto ulivyoona ile clip ulivyoiona ile wanachoma gari, alafu ndio unawaza kwa haraka haraka nikipata mteja wale.
Yaani nikwambie kitu, maisha ujue ni magumu sana eh. Yaani hata kumuona mtu anamiliki magorofa bado maisha yake ni magumu. Sio, umenielewa? Hivi unanielewa? Yaani hata ukimwona mtu anamiliki magorofa kama yale makumi mangapi bado ana maisha magumu.
Nakuelewa.
Huwezi kuchoma gari. Hakuna mtu ufalme wa gari wa kuchoma. Wewe nani unachoma gari?
Na wewe kwanza wewe kwenye biashara zako tangu umeanza ulishawahi kuona, si ndio?
Bana, nani anachoma gari? Gari liko hadi la 200,000 watu wananunua. Unachomaje gari? Ili uko na uchuna, sasa ulitaka ufalme. Sasa leo tena ufalme unautangaza hadharani. Ufalme umekuwa mzito. Nani mwenye matatizo? Na maana wewe ndo mwenye matatizo. Nabii wa watu unamchafua bure tu. Bana nabii, niletee mimi mabasi manne fuso. Mimi siogopi, mimi nakukubali nabii. Niletee nianze maisha. Niache kelele kwa Isa. Maki ya Isa utajiri wake wa mateso kuliko wewe nabii.
Kwa haraka haraka ungepewa lile gari ungeliuza bei gani?
Ah, ngoja nikwambie. Ile gari ni namba gani? Namba gani nyinyi waandishi wa habari ile gari?
Ile plate number ile, subiri niangalie hapa.
Namba D au namba gani? DZ.
BZ yeah.
DZ. Haraka haraka ningeliuza milioni 16, 15 tawile. Hela nyingi unapata kiwanja miguu 9 kwetu Mbagala au Bagamoyo. Napata kiwanja miguu 10 au natengeneza vyumba vinne hapo. Master moja, kimoja cha wambea, kimoja cha watu kama nyie. Milioni 16 natengeneza vyumba vinne kwa mimi Mzalamu Bagamoyo. Master moja ya umo umo yangu mimi mwenye mji, cha wambea kimoja, cha wageni kama nyinyi waandishi wa habari kimoja. Milioni 16.
Kwenye kiimani yeye anavyozungumza kwamba lile gari alivyopewa Mungu alikuwa anamuimbia na ni usiendeshe hilo gari na nini, akawa na kaidi. Kwa kiimani Dotto, wewe unauza magari. Hivi wewe unavyokuwa
Labda ngoja nikwambie, unaona haya magari tunaoletewa tunanunua kwa watu, yana mambo mengi sana.
na mimi nataka niende huko huko.
Haya magari tunanunua kwa watu yana mambo mengi kushinda hata yake yeye. Unaweza kununua gari kwa mtu huwezi kusema. Umekaa nalo siku ya tatu ya nne, ngoja leo ulisafishe, unakutana na vitu vizito kushinda yeye. Usemi, wewe kazi yako kurudisha pale pale, tena unarudisha kwa kunyata kama uko kwenye gwaride kimya. Ni kumtumia message mwenyewe, bwana kuna mzigo wako. Bas, maisha yanaendelea. Sisi tunanunua magari kwa watu tunakutana na vitu vizito mno, siwezi kusema. Yaani kwanza ule aibu yake alikuwa kae nayo moyoni. Wewe kama umeoteshwa si gari usiliendeshe. Ile siku ya kwanza ulivyopewa, hujaoteshwa, umekuja kuoteshwa ndani ya miaka 3. Si muongo huyo. Alikuwa anatafuta tu kiki labda. Unajua watu warefu akili zao ndo zinapoishiaga pale. Uone hata yule mwingine mrefu anamuitaga nani yule? Ananipigiaga sana simu, mtu mrefu kushinda wote yule. Nani yule jamaa anapigaga simu? Anaulizaga kuna gari iko la kunifaa mimi? Nani yule? Ndio umeamini akili za watu warefu eh. Kuna jamaa wangu mmoja rafiki yangu mrefu naye ananipigaga sana simu.
Ataka gari.
Anataka gari. Nikamwambia sasa ule fuo utaka gari la nani?
Dotto, hem tuambie wewe mnakutaga nini kwenye magari? Nyoka au nini?
Siwezi kusema mimi mfanya biashara bwana. Hii siri ya kambi.
Lakini tunakutana na vitu vizito kushinda vya kiali, usema sio anaoteshwa usiendeshe gari. Kwa hiyo yeye kaoteshwa usiendeshe gari, kaambiwa tembee kwa miguu.
Wewe unahisi alikuwa anahisi nini?
Kwa hiyo sasa hivi. Na mengi 2025 hii bado mtasema mjasema. Si mnataka ufalme? Oh, nioni mimi asubuhi niko kama nauza karanga. Baadaye paka nikiitwa kwenye mikutano ndo nabadilika. Sitaki ufalme. Ufalme una shida. Yaani ukimwona mtu siku zote anatembelea gari zuri, analala nyumbani kwake, anapanda lifti, ogopa. Wewe omba Mungu tu kukuche basi. Haya, unaweza ukawa na maisha mazuri lakini miaka yako michache ya kuishi duniani. Unaweza ukawa na maisha mazuri lakini kuna kitu ukipati kwenye nafsi yako ya moyo. Kama wewe Roja, unaona kabisa mchawi. Upendi maisha ya wasanii kama sisi.
Una uhakika mimi mchawi Doto?
Mchawi, upendi maisha ya wasanii kama sisi.
Acha maneno yako bwana. Wewe Doto mieushi.
Unajua sisi ni wasanii tunaimba proposal nini tunaletewa, watu wanatukandia. Maana unaweza ukaitwa kwenye mkutano huu, bwana kuna hela fulani hivi, maana unasikia imeishia njiani kaenda mwingine. Lakini tunavumilia kwa sababu ndio mitihani yenyewe hiyo.
Uchawi.
Uchawi sio mpaka umloge mtu usiku.
Kwani wewe urogi wewe Doto?
Vile vitendo vyako tu vya kumpa mtu riziki navyo uchawi vile vile, yaani ukikanusha mwenzio kashaambiwa kule juu apewe riziki, wewe unatoa njiani, ni uchawi.
Sasa wewe Doto unajuaje kwanza wenzako ni mchawi kama wewe sio mchawi?
Kwani labda nikwambie, narudia tena, wewe Roja hujasoma sana kwa ninavyokuona muonekano wangu. Labda leo nikufahamishe. Unajua mimi sijasoma lakini na elimu dunia. Yaani mchawi sio paka akuloge, hata yale maisha yako ambayo mwenzio yanaenda kimatuta, wewe huyataki, uchawi. Kama mimi sina chochote lakini kuna mtu hayataki ya maisha. Kwa nini Doto anaitwa na kila mtu? Kwa nini Doto anaonekana kwenye mitandao ya kijamii? Kwa nini Doto anakutana kwenye mikutano mikubwa? Hamna, ndio maisha yangu najichagulia. Sio, unanielewa? Lakini mtu hayapendi ya maisha. Na sina chochote, bado nimepanga, bado nikirudi naulizwa na mwenye nyumba leo lini hela yangu. Kwa lakini mtu bado anamkera. Kwa hiyo mchawi sio mpaka akuloge akuue. Vile vitendo vya kukuharibia maisha yako ni uchawi tosha. Narudia tena. Mtu anaweza kwambia bwana, wiki ijayo kuna mkutano sehemu fulani. Hivi na hivi hivi, taja bajeti yako. Unamtajia mtu kabisa. Tena anakuambia mambo ya ndani. Kesho yake unamwona mtu mwingine anapiga kelele. We vipi? Lakini unanyamaza. Kwa hiyo ni mchawi. Lakini sasa yeye kila analolitaka haliwezi kuwapo. Mungu bado wa masela. Tungekuwa tunamjua Mungu tunasema pelekeni vyeti. Naona sisi tusingeonekanaga.
Baba GeorDavie alitoa magari kwa watu tofauti tofauti. Mkali wenu naye alimpa gari. Na gari mkali wenu yeye kasema gari lake lina zaidi ya miezi 6 liko gereji. Na amesema yuko kwenye process ya kulitengeneza, atatafuta wadau kama nyie mliuze.
Labda nikwambie mdogo wangu, mkali wangu, wala usiogope, hilo gari zuri, litengeneze, lete tuuze. Na watu watalinunua na watu maisha yao yatakuwa ya kifalme kama kawaida. Usiogope kupewa cha bure bwana.
Ukimwona analichoma naye moto.
Wewe kwani ulichome moto gari? Mbona ulivyolipokea pale hujakataa? Na ulipiga magoti na ukaongea moyoni. Leo imekuwaje? Ujue yule asipoangalia sana, I thanks I need you, make sense I need you. This is crazy.
Maanake nini hiyo?
Atadata anakuelekea.
Ah, ndo maanake hiyo.
Wewe uone analopoka sana.
Ah.
Yaani yeye ndo mwenye muamko. Yule pasta wa watu kakaa kimya yule mzee. Yaani yeye yote ndo anajimaliza. Angalia mshamba ndo maisha yake hao wanaogopeka sasa hivi hao. Uchawi wao wa mashetani, unaona? Utajiri wako wa mashetani watu washajua Isa. Hilo si gari, pipa la maji hilo. Pipa la maji taka hilo. Mchawi yule Isa.
Sawa, wewe kama GeorDavie ikitokea akikuita akupa gari unalichukua?
Kwani ulikatae? Jamani. Watu jua wana shida. Wewe kwani ulisema lile gari lake zawadi yake uiseme mbaya? Kwa nini uiseme mbaya? Zawadi ya nabii, zawadi ya mfalme. Kwa nini useme mbaya?
Kuna namna labda ndo maana watu wanaogopa kuchukua magari.
Hakuna chochote bwana. Alipangalo Mungu. Wewe bwana, Mungu ndo kila kitu.
Labda mkali wenu naye
Anaweza akakupa gari na chochote kisitokee. Mungu ndo kila kitu wewe. Ukiona yule naye kaweuka, naye alikuwa mchawi. Sawa? Yaani yule naye si mnasema muimba gospel, yeye kwani kashtuka analogwa au kwani kashtuka gari baya? Basi naye ndio sema mtu mzuri. Naye anaruka kwenye mabati usiku.
yeye kasema na Mungu arogwi.
Wote bana, labda nikwambie Isa anaweza akakupa ile gari hata miaka 4. Wewe baada ya miaka 4 unaanza kusema oh, Isa gari lake halina riziki. Kwa nini? Basi wewe si mtu mzuri, wewe naye mchawi.
Kwa hiyo Doto Isa akikupa gari unachukua?
Nachukua vizuri sana, naliuza, natembelea, kikosa mteja natembelea, nabebea majani, nabebea nondo zangu, nabebea waganga wangu wa kienyeji, maisha yanaendelea.
Sasa uogopi Doto hii?
Uogope vipi? Mungu ndo kila kitu wewe.
Yaani wewe unapewaje gari Doto, yaani from nowhere tu upewe gari la bure? Shughuli gani umefanya wewe?
Labda nikwambie, ndio maana maisha ukaambiwa vidole havilingani. Kuna alokuzidi na ulomzidi. Ukimwona yule mchungaji kampa gari, sijui pastor, power yake ni kubwa. Kaamua atoe sadaka kama anavyowahubiria watu. Unajua kuwaibu, yani unaona mimi ninavyowatangazia watu, yale maneno tu sadaka. Usimwone pastor kasimama au mchungaji anahubiri, ile ni sadaka kubwa yale maneno. Si mpaka umpe mtu hela. Yale maneno tu Pale kupoteza muda unanisikiliza ni sadaka. Kwa hiyo kaamua atoe sadaka ya maneno na sadaka ya vitendo. Gari ni vitendo. Kwani sie yule tu, wengi anawapa. Kwani ni yule tu? Si wengi wanapewa.
Yaani mara wanasema lile gari si ilikuwa ndio jeneza si.
Ah, maneno ya watu. We mwenyewe hapo, ngoja nikwambie Roja, we mwenyewe hapo ulipo jeneza.
Oh, mara wanasema alikuwa nyoka yule.
We mwenyewe hapo ulipo nyoka.
Kamchoma si nyoka.
Kila mtu ataongea lake Roja. Mimi unaona nikikupa hii simu, ukae nayo wiki mbili tu. Sipigiwi simu, Dotto Magari simu yake nzito, tayari ushanitangaza, utachoma moto nayo. Waswahili bwana, msipende ufalme afu mnakuwa wakali. Wewe uliutaka ufalme, leo unakuwa mkali, unajitangaza mitandaoni unachoma moto. Jichome na wewe basi. Wewe naye una matatizo. Tayari mavumba yashakuingia. Jichome moto naye ujisafishe. Bana, labda nikwambieni wasomi mna mambo mengi sana kwenye hii karne. Na yote si msomi yule mwimba goso si gosko.
Msomi amesoma vizuri
Kasoma kabisa, ana idea masters you know.
Sijui kama ana masters ana nini.
Wasomi mna matatizo sana kwenye hii dunia. Mjiangalie sana tunakuelekea hii karne. Ndio ujue usisome sana, soma kidogo tu, ubakishe na mengine ya kidunia.
Okay.
Si tunafanywa vitu vingi sana kwenye ulimwengu lakini hatusemi. Angalau watu wanatuona maisha yetu kama vile bado. Sawa, lakini baadaye watakuja kutujua maisha yetu yakoje na nani ana umuhimu, yule mpiga kelele au msomi. Sio, unanielewa eh? Si tunapewa vitu vingi na watu. Huwezi kusema. Yaani wewe leo tu utakushangaza, leo huyu kanipa hichi. Mbona kuna mtu ana zaidi ya huyu ya hii lakini hajawahi kunipa. Kwa hiyo unamshukuru Mungu, unakipokea, unaweka pembeni, unaendelea na biashara zingine. Asubuhi ukiamka unamuita mteja, bwana nauza hichi. Basi maisha yanaendelea.
Angeamka asubuhi akampigia Doto au Mwijaku au Baba Levo.
Bana, angemuuzia mtu yoyote, angemuuzia hata Uliudi. Unajua Uliudi hana gari yule mwenye comrade yule. Nani anaitwa?
Eliudi.
Eliudi, si Eliudi.
Eliudi ana gari amepewa naye na Pastor Tony.
Eliudi. Kapewa. Baraka hizo. Si Mnyakyusa mwenzie. Mwacha ampe zawadi hizo.
Okay.
Vitu vya kawaida. Mbona wengi wanapewa mtu nyinyi hamvijui? Mmekuja kuvijua vya yule kichogo. Alafu ana kichwa kibaya yule jamaa. Kichwa chake kimekaa kama mviringo hivi. Unajua leo ndo nimemzumu asubuhi kwenye TV yangu. Ana kichwa kibaya yule. Yule nani mwimba gopso sio alopewa gari.
Good luck Gosbet, yeah.
Ana kichwa kibaya yule jamaa. Mimi silalamiki kuchoma moto gari, kile kichwa chake.
Doto chenga sana. Sasa kichwa kile.
Yaani mimi silalamiki wewe mwimba goso kuchoma gari, sio kutangaza ubaya. Mimi kile kichwa chako tu nimekikubali. Una kichwa kibaya mjomba wangu wewe. Tutaona mengi sana 2025 hii. Oya, ishini kama sisi unaona saizi miguu ina vumbi. Napambana tangu saa 12. Saa ngapi saizi wazungu wanakuambia 1 minute time 5 o'clock. Saa 6 hii, saa 7 kasoro. Mida ya swala hii. Siko vizuri kibidunia, napambana. Baadaye ndo nakula bata langu. Maisha yanaenda. Bata langu hata ukinikuta Uswahilini nalo bata.
Simu za magari zinaita.
Maisha yanaendelea. Imradi tu upigiwe simu za kazi, unawajibu watu. Maisha yanaendelea. Yaani kokote hata ukijificha bata. Yaani labda nikwambie kwenye maisha, ukipata afya tu ya kuamka asubuhi, tayari wewe jua umekula bata. Si bata paka uwe na hela. Ile afya ya kuamka kitandani kwako tu asubuhi, alhamdulillah, umeamka, umefungua mlango wako, umepiga mswaki, umeenda chooni, umepata haja ndogo kubwa, maisha yanaendelea, shukuru Mungu. Nayo bahati ile, bata, tayari uko kwenye bata.
Bata bata ni bata, yaishi ni una hela una bata.
Bata. Kuamka kitandani kwako asubuhi kwa shida tunazozipata duniani, nazi tunazovunjiwa, dua tunazopewa na wazuri na wabaya. Shukuru Mungu ukiamka asubuhi. Shukuru Mungu, we msomi. Labda nikwambie, kwa maisha haya unaamka asubuhi unamsalimia mtu za asubuhi, unarudi tena jioni unamwambia nimerudi salama za kushinda. Sali ndani kwako ukiingia. Mpaka yale masaa 12 uliko mizunguko yako, mpaka unarudi nyumbani kwako, nyosha mikono juu, alhamdulillah Mwenyezi Mungu umenilinda vizuri, nimerudi kwa vyema. Acha bwana, dunia nzito.
Wewe Doto huwa unasali?
Kwa nini sasa mimi Muislamu wewe? Mimi Muislamu.
Na wewe Muislamu? Okay.
Nimesoma chuo, mimi Muislamu. Kwa nini nikataa dini yangu?
Maana ueleweki.
Mimi Muislamu, wewe ndio ueleweki. Wewe unaniambia mimi sieleweki. Wewe na jamani, waandishi wa habari, unajua na kuheshimuni waandishi wa habari, sitaki matatizo na nyie.
Mimi nikasema Doto mara kanisani yupo, yani haeleweki eleweki.
Ingekuwa tunabaguana basi hata misibani wasingekuja. Wote tunakutana misibani, basi kwenye ibada zote unaenda kitokea tatizo.
Kwa hiyo wewe kanisani upo, msikitini upo.
Kote kote, si ibada zote tunataka kuwajua wanafiki wako wapi, wa kweli wako wapi. Si ndio kama nyewe tushakujueni waandishi wa habari wanafiki.
Haina noma Doto.
Wewe naye una gari tulichome moto.
Unasema nataka
Una gari naye tulichome moto. Jamani nyewe mnaopewa msichome magari moto tafadhali.
Tena ukipewa gari na tajiri yako, msiri wako, nyamaza, kuwa nayo moyoni. Acheni kuwadhalilisha matajiri, acheni kuwadhalilisha manabii, acheni kuwadhalilisha wachungaji. Dhambi kwa Mungu. Baba watu kajitolea kukupa riziki, leo unaanza kupayuka. Mbona ulivyopewa hujapayuka, ulipiga magoti? Acheni tabia hizo. Jifunzeni kupitia yeye. Kwanza umechoma gari, umekosea mdogo wangu. Huo shamba. Huo ungeshukuru Mungu, ungeuchuna, ungetuletea sisi wafanyabiashara tungeuza. Tungekubadilishia hata na kiwanja. Mimi nina viwanja, nataka magari. Jamani, mwenye magari alete nampa kiwanja. Nimemaliza. Acha ushamba. Una kichwa kibaya mjomba wangu. Kichwa chako na akili zako sawa sawa.
Doto, oya jamani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.